Huku ndo master bedroom. Oh, beautiful master bedroom. Na kule ndo nje. Jamani, backyard ni kubwa. Yani mpaka kule. Anyway, mbona madirisha mpaka chini, which is beautiful. Hi. Kitanda cha Mr. and Mrs. Master bedroom kubwa sana. Okay, na huku ndio bathroom ya master bedroom. Upande wa his mwanamke anatumia huku, mwanaume anatumia huku. Hapa sehemu ya kuweka mataulo nini. Okay. Yeah. Anyway. Okay. Huku ni chooni na huku ni closet. Okay. Tunarudi master bedroom. Oh, master bedroom kubwa sana. Okay. Tunatoka master bedroom, tunaingia huku ni ofisi. Ofisi iko karibu na master bedroom. Wow, it's beautiful. The decors and everything. Kila kitu inaonekana kupoa. Ndo ofisi. Ukitoka ofisini unakuja kule master bedroom. Chooni. Hapa kuna choo. Kwa mfano una wageni wamekuja ofisini kwako, unamwambia ingie chooni hapa, ila kuna sehemu ya kubath. Okay. Hapa ndo sitting room. Hapa dining actually. Dining kwa poa. Alafu sitting room. Wow, sitting room iko poa sana. Sitting room. Mimi hapa labda ningeweka mlango wa nje, like mlango ule wa kuslide wa kutoka nje, kwa sababu nje kuzuri. Kuna fireplace. Tunapanda ngazi kwenda juu. Ukipanda ngazi kuna sehemu ya play area au sehemu ya kusoma, unafanya homework hapo watoto. Alafu unaingia, kuna movie theater, sehemu ya kuangalia movie kubwa hiyo. Alafu mnakaa hapa mnaangalia movie. Okay, na speaker ina okay, kama unavyoona theater kubwa na nzuri. Alafu ukitoka unakuja huku, I think hii ni bedroom, lakini yeah, wamefanya sehemu ya kufanya mazoezi, but hii ni bedroom.
Na ina closet kubwa tu. Closet yake sio ndogo. Na chumba kutoka huku, ule ndo chini sitting room. Alafu unaingia chumba cha pili cha juu. Wow, kinakaa kizuri iko. Sio kinaonekana kizuri, ni kizuri. Sehemu ya kuweka nguo na closet. Okay, kwa hiyo chumba bafu hao wana share bafu, chumba kile na chumba hiki hapa. Hiki inatoka na hiki chumba wana share bafu hilo hapa. Chumba cha mtoto. Wow, this is beautiful. Jamani, Texas unajenga, watu wa California ndo wanahamia huko. Anyway. Kwa hiyo those two room, chumba hiki hapa na chumba hiki hapa wanashare choo kile pale. Alafu kuna theater ile pale, playroom hiyo hapo, na chumba kile cha tatu. Kwa hiyo kuna vyumba vitatu. Juu kuna vyumba vinne. Okay, so juu kuna vyumba vinne. Hiki chumba kingine tena na sehemu ya kuweka nguo. Kwa juu kuna vyumba vinne. Nje. Wow, hiki chumba ni kizuri. Huyu hapa anatumia choo hiki hapa. So chumba hiko moja, mbili. Okay, so hiki chumba hakina nini. Okay, so I think huyu hapa atatumia bafu gani? Hapa atakuja kutumia na huyu. No, hata huyu ana nani. Wow, this is crazy. Anyway, so kuna vyumba viwili. Ila hawa, oh wow, atatumia hiki. Okay, nilikuwa sijaona hii. Oh, this is beautiful. Siku hizi wanatumia mapazia. Na bathtub. Wow, okay. Bora tu angeweka stand up shower. Kwa hiyo hiki chumba na iko chumba hapo wanatumia hii bathroom hii hapa. Okay, jamani, nyumba ni nzuri. Ni nzuri sana. Mbona chini? Haya, tushuke chini. I like the play area, nzuri sana. Okay. Nashuka chini. Nimependa floor zao nzuri, sio kama ile nyumba nyingine tulioiona. Na hapa ndo jikoni. Jikoni kuzuri. Kuna island. Unapenda kupika eh? This is beautiful. Okay. Na jiko la gesi. Nakuja na microwave na oven, double oven. Na ukitoka hapa I think hii ni sehemu ya wine. Oh no. Hii nani? Sehemu ya kuweka groceries. I mean store ya kuweka chakula. Hapa ndo sehemu ya kuweka wine, drinks, living room. Hii dining. Na hapo ni sehemu tu ya kuchill kama wageni wamekuja, kaa hapo mnaongea. So
Thank you very much. That's the one
hii ni sehemu ya kukaa tu na kuchill.
Yeah, but that's not It's actually about 62 feet wide.
Okay, na mlango wa kuingilia ndio huu hapa. Huku ni laundry na office, no, na chumba I think.
The problem is, if you do the front load with the garage on the side, there's not enough room for the driveway.
No, garage.
Because it is narrower to the front than the But you can't, there's not enough room for the driveway to extend out so you can back out of the
Okay, so ndio mlango wa kuingilia.
You can't get the third car.
Right.
Ukiingia
Front and just do some bump out space, but you can't do the third car.
Nyumba nzuri sana.
What about the fence thing?
Upstairs huko, downstairs ni huku ni dining.
Can I add to the front? I could add.
Okay.
Like
I hope umeenjoy hii video. Onyesha nyumba nzuri. Karibuni Texas. Bye.